Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tasana bi sunnatihi ila yaumidin, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, akina mama kwa akina baba, tunatoa shukrani sana kwa kazi ya leo. Kina mama kwa kweli mnatupa sapoti kubwa. Sio kutupatia sapoti, ni kazi yenu ambayo mshaielewa kwamba ni kazi ya jamii. Kila mara tunasema ya kuwa mkifika nyumbani fikisheni ujumbe kwa wale ambao hawajaelewa, tuweze kujumuika wengi kila Ijumamosi. Kila Ijumamosi tunapaswa kuwa tuko hapa mpaka siku tutaingia hii Ikulu biidhnillah taala. Leo tulifanya kazi kubwa sana, tulikuwa wachache, tukiwa wachache tunafanya kazi kubwa, tukiwa wengi tunafanya kazi kubwa. Kwa hivyo sasa pasiwe mtu mwenye atachoka, hii kazi itaendelea kuwa hivi na ni sababu nyingi tunazipata hapa insha Allah, na zitakuja kufanya mzani wetu wa mema kuwa mzito, na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie kazi zetu, nguvu zetu zije kutangulia mbele ya safari insha Allah taala. Alafu nitahimiza tena, mnajua tuna kazi ambayo tunakutania yeko na Burundi nzima, Waislamu wa Burundi nzima. Licha ya sisi kuwa tunafika hapa na tukafanya kazi za kila Ijumamosi na kutoa michango yetu kama kawaida, sisi tuna ile kazi ambaye mnazidi kuitangaziwa, kazi ya kuchangia hela 1000 kwa kila Muislamu na hela 1000 kwa kila msikiti, 1000 kwa kila msikiti kwa siku na 1000 kwa kila Muislamu kwa mwezi. Kumbe sasa mkiwaoneni au wene watawapitia huko mitaani, msije mkaona kwamba ni jambo ema ni wenye wamejituma. Hapana, ni kutoka Ikulu, ni kutoka uongozi, ndio hii kazi, ndio hizo zoezi tuko tunaifanya, ili na sisi tuone mripoti za kuja, tusije kusikia kwamba Bujumbura tuko nyuma kama vile tumesikia mwezi wa kuisha, mwezi wa 8. Lakini nadhani insha Allah kwa gisi tuko tunaenda, mambo yatakuja kubadilika. Bujumbura tubakiane nafasi yetu, ambaye tukisema Bujumbura, Bujumbura tunasema aje? Bujumbura nagura ubutunzi bwa Komibu. Bujumbura, Bujumbura nagura ubutunzi bwa Komibu. Ni sisi sasa tunasimamia uchumi wa Komibu, na ndio maana ni lazima sisi tuwe wa kwanza. Tunampokea sasa kiongozi wetu naibu kadhi ambaye ni kiongozi wa komisio ya uchaguzi nchini Burundi. Tunampokea hapa kama kawaida yake. Hii kazi ni ya kwake, ni kama yeye ndo engineer wa hii jengo ile tunafanya hapa. Tumpokee na tuweze kusikia atatuambia nini kwa siku ya leo inshallah. Tafadhali Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulihil karim. Mheshimiwa, sintoongea mengi, sawa najua mmesimama eko ili tuwape muda wa kwenda kufanya mwingine. Kwanza ni mwendelezo wa shukrani, kukushukuruni kila Jumamosi. Kuna wale wamekusha weka ni kawaida yao, napasha kwenda kutoa nguvu zangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. La pili ni maombi. Ninazungumza hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Ombi la kwanza, tunakuombeni kila mmoja pale alipo kwenye ibada zake, kwenye swala zake, usiku, mizunguko yake, akiomba dua zake, akumbuke kuwaombea uongozi wake wa Komibu. Tuombeeni dua uongozi wote kwa ujumla, muwe mnaukumbuka kuombea dua. Mwenyezi Mungu awathibitishe kunako kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumo ndani ya mazingira na kipindi kigumu sana.
COMIBU kwa miaka zaidi ya 40 kule nyuma na nini imevyokwenda mpaka pale ambapo inaonekana sura kwa kuelekea. Kuna macho ambayo hayapendi hiyo sura yapo. Kwa hiyo macho hayo yako tayari. Hata Jamali ameshikwa na kiu akanunua maji barabarani, akafungua chupa na kunywa maji, simu inakamata, tazameni COMIBU anakunywa maji barabarani. Ni kipindi kigumu sana. Kwa hiyo unafatwa kwa kila hatua, sio kwamba unafatwa wewe, lakini unafatwa wewe kama wewe, lakini lengo kudhoofisha yale ambayo yako nyuma yako, yanakwenda nyuma yako. Kazi zote za COMIBU zionekane kuwa hawafai, ni watu wa hovyo, ni watu wa hivi. Kuna lengo. Haya, situkate nguvu. Kwa hiyo dua na mshikamano, inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe kunako hayo. Kesho kesho kutwa tubaki tunayazungumza kama historia ambayo watu walipita ndani yake, lakini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekwenda sawa. Ndugu zangu, sio kila ambalo linafanyika linaelezwa, lakini kazi zinafanyika. Siku ya Alhamisi mida ya saa 10 ndio nimewaaga wenzangu wanaondoka. Kama umuoni Kadhi Sheali yupo hapa, kama umuoni naibu mufti yupo hapa, wameondoka. Ni COMIBU ile ile shughuli kwa maslahi ya Muislamu. Kutoka Bujumbura wamelala Rutana, Rutana wakaamkia Gitega, Gitega wakazunguka vitongoji vyake mle Gitega, wakaenda Muyinga, Muyinga watatoka wanateremka Ngozi, Kayanza, na usiku wa leo au kesho alfajiri wapo hapa, na kesho saa 2 tuna kikao mpaka jioni, na kesho kutwa yake ndani ya kikao ni ile ile COMIBU, kazi za COMIBU. Kwa hiyo kila mmoja katika wajumbe wa COMIBU unamkuta anatatuka kinamna yake kwa maslahi mazima ya nini? Maslahi mazima ya Uislamu. Inshallah, ombi la pili ni ombi hili amezungumza mheshimiwa, kunahitajika nguvu ya mapesa. Tumekwenda kwenye hatua nyingine ya pili, ni hatua ya vifaa. Tufikishe sauti hizi, tufikishe ujumbe huu. Katika mapesa yanatoka, yanasajiliwa na kuna vifaa vinapokelewa. Tunakwenda mwenye hatua, tunahitaji vyuma vya kuunga pale na kutandika juu baadaye. Baada ya kuunga tunaweka zile makoloni zinasimama juu, ni vyuma. Kwa hiyo kunahitajika vyuma, zile zile longer za 12 tirki zinahitajika. Unanunua longeri yako unaleta, yupo pale dada anaisajili, inawekwa mwenye store. Kile chuma labda franka 65,000 70, uongo, utaoza, utamalizika, kaburi litapotea, lakini kile chuma bado kimesimama. Kile chuma bado kuna mashehe, sote tumekwisha kufa, bado kuna mashehe wengine hawakuwa na sisi na labda wengine hawajazaliwa, wako wanaugama, wanaendesha kazi za Mungu ndani ya vile vile vyumba ambavyo umeacha unaviandaa. Hii ni busara, lazima ifanye kazi. Hiyo ndiyo sadaqatun jaria. Kwa hiyo mtu umejaliwa vyuma viwili, vitatu, vitano, 10, leta hapa, wanaorodhesha, wanaweka. Tunahitaji hivyo vyuma, tunahitaji vifaa vya kuweza kupandisha viguzo hivyo, halafu baadaye watu bado vyuma vinaendelea, watandike dale hiyo. Kwa hiyo ni mapesa na vifaa bado vinahitajika. Insha Allah twende tukapambane. Kule Mugere kwetu tayari wameanza hii alfu alfu wameanza, na kesho Jumapili wanatembea kwa kasi ndani ya majumba wanakwenda. Ianze hivyo pia Mukaza, ianze hivyo pia Ndahangwa, ianze hivyo Burundi kwa ujumla, waende hivyo. Inshallah tutembee tuone jengo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala tunalifikisha sehemu nzuri. Kazi ndugu zanguni ziko zinafanyika. Tazama, tumekwenda kwa ile hatua, msingi ule umemalizika. Ukitazama hapa nyuma yenu kwenye jengo hili la zamani, tunaliita la zamani, nyuma tu chini utaona kuna msingi mwingine umechimbwa hapa. Hapa hapa nyuma huko msingi mwingine umechimba na vyuma vimekwisha simikwa na vitanda vipo. Manake kazi inaendelea. Kuna kazi kesho, kesho kutwa ukija utakuta wamepiga nyundo kibambazi cha mbele hiki. Hii nyumba hii imepigwa nyundo kibambazi cha mbele, wamebomoa kiufundi na kitaalamu. Manake walitazama ili ichukue sura nzuri kitaalamu ya kupendeza, inabidi iende inaoana.
Pembe la kule mpaka huku kwenye sale, sawa na picha unavyoiona zile nyumba zilivyo, ndio vile vile. Kwa hiyo wakatazama wakaona hii nyumba imerudi nyuma kidogo na kuna aina fulani ya kupinda, wakaiweka sawa, msinge na kuta yake itapanda hapo na hii kuta itabomolewa. Kwa hiyo inakwenda hivyo, pale ambapo bado pako sawa pataendelea kuwa sawa, jengo linakwenda. Kwa hiyo kazi ziko zinafanyika biidhnillahi taala. Inaomba mshikamano, tukiwa pamoja, nguvu tukaziweka pamoja, tukajitolea kila mmoja sawa na uwezo wake, insha Allah Mwenyezi Mungu atatubeba. Hatukuwa tunategemea kama hatua hizi za hii misingi tutaifikisha hapa ambapo ilipo kwa masiku haya machache, lakini kwa uwezo wa Mungu yamewezekana. Ni kutokana na umoja wetu na nia zetu njema, kila kitu kinawezekana insha Allah. Kwa muda wa masiku haya machache tupandishe viguzo, kwa muda wa masiku machache mbele dale itandikwe, tunakwenda hivyo na kidogo kidogo tutafika. Tunamalizia tunasema Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Ni kwamba kila Jumamosi imekuwa ni kawaida, kazi yetu ipo kila Jumamosi. Weka ndani ya kalenda yako, kuna kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale COMIBU, kazi ipo. Kwa hiyo tuitike kwa wingi kila Jumamosi, tuje tufanye kazi hizo. Wajumbe ambao wapo hapa wa Mukaza, wa kule Ndahangwa, tusimame kwa pamoja kwa ile alfu alfu kwa kila nyumba kwa mwezi, na kwa ile 1000 kwa msikiti kwa mwezi. Twende hivyo kwa siku. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufikishe. Hatuna ziada ya hayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila yule ambaye anachukua muda wake, anachukua nguvu zake, anachukua uwezo wake kwa ajili ya maendeleo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amuonyeshe hayo kwenye mzani wa mazuri yake kesho siku ya Kiyama. Lakini pia iwe ni sababu ya kunyosha maisha yake katika hii dunia, iwe ni sababu ya kuilinda afya yake katika maisha yake ya kidunia, iwe ni sababu ya kubariki mizunguko yake ya maisha katika maisha yake haya ya dunia. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.